Sana la yatgha, wanaadamu tumejipa kiburi. Kwa nini? Araahu staghna, anavyojiona kwamba yeye ana nafasi, ana nguvu, ana afya, hamuhitaji mtu. Araahu staghna, lakini inna ila rabbika rujaa. Lakini pamoja na hayo, we maumbile yako pamoja uhitaji kitu, lakini Allah anakwambia utarudi tu wewe, utakufa, utaingia ndani ya mwanandani. Sasa ewe mfuasi wa Mtume Muhammad, ila mata wa anta ghafil taishu fi sakarati hubu dunya. Mfuasi wa Mtume Muhammad, lini tena bado umeghafilika, upo katika kilevi cha kuipenda dunia hii mpaka lini? Ila mata wa anta maftun lituli lamal kaannaka satakhludu abadan. Mpaka lini unaona kwamba wewe utaishi maisha ya milele na milele katika ardhi hii, kama kwamba hutokufa wewe? Ila mata wa anta mufarrid fi jambi llah, mpaka lini wewe unamwasi Allah, utekelezi ambao Allah alikuwa amekuwajibisha nayo, na hali ya kwamba unaelekea kwa Allah subhanahu. Ila mata wa ant tuqimu ala maasi tabaraza Allah, mpaka lini wewe unasimama unamwasi Allah, unacheza na Mola wako? Ni mpaka lini hali hii? Ila mata wa ant tuqarifu alfawahish wala tubali watajaharu, mpaka lini wewe umri huu unakuwa mzinifu, unafanya machafu, huogopi, huna hofu katika moyo wako, unafanya machafu na uzinifu. Ila mata wa anta aklu riba wala tubali, unakula riba, unatangaza vita na Allah wala hujali. Ila mata wa anta takabbara ala ibadillah, mpaka lini wewe unakuwa una kibri kwa waja wa Allah, unajiona wewe ni bora kushinda watu wengine? Mpaka lini? Ila mata wa anta musiru ala kabirat min kabairi dhunub, mpaka lini wewe unaendelea kufanya madhambi yaliyokuwa makubwa wala hujali, unakuwa ni mushrik billah, unamshirikisha Allah, wewe na waganga, waganga na wewe. Mpaka lini? Matunda gani umeyapata toka umeanza kuwa hivyo? Mpaka lini? Ili iweje? Una nguvu gani ya kuishi katika hali ya namna hii? Ila mata yauma idhin yatadhakkar linsan wa anna lahu dhikra, mwanadamu atakuja kukumbuka, lakini kukumbuka kwake kutamfaa nini? Wayaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ah, ole wangu, laiti ningelitanguliza maisha yangu. Inambainikia kwamba kote ilikuwa ni upuuzi kwake yeye. Allah atuhifadhi, atuhurumie, atupe wepesi wa kuzinduka, atujalie turejee kwake, atufanyie, atusame makosa yetu. Ndugu zangu, turejee sana kwa Allah, tutubie sana kwa Allah. Maisha yetu ni mafupi mno.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق.